Muthenya ti wakwa, muthenya wa Mũmbi, rĩrĩa ndĩkorwo naguo kĩeni nĩ tũrĩaria na mũndũ ũyũ nĩ akũnjĩrĩte ndikauge ũndũ ũmwe, but I want to say one thing. Ira nĩ kũragĩire IEBC, ĩgũtiagĩire IEBC, ndaci nĩ yambĩrĩrio rĩu, rĩu ndaci nĩ yambĩrĩ baci yambĩrĩrio. Ĩni Ruto ambe oe iratũ cia raba aingĩre ndaci-inĩ, na akorwo ti Kalonzo, hakuna mwingine, ni Ruto na Kalonzo.
Haya, wacha tukaribishe kiongozi wetu Senator Wahome Wamatinga. Wapi makofi ya seneta wetu? Karibu seneta.
He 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 he. Andũ a Mathĩra nĩ inyuĩ mwaumĩra ũguo. Oyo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 . He, nĩ inyuĩ mwaumĩra na ũingĩ ũguo. Kiongozi walio wengi katika bunge, rafiki yetu Oscar Sudi, waheshimiwa wote ambao walikuja leo kutembelea hapa Mathira, mimi nitakuwa mchache sana kwa maneno. Siku ya leo tumekuja kumleta mjumbe wa Mathira katika hii hafla ametengeneza kushikilia watu wa Mathira. Na ndiposa sisi tumesema maneno ya siasa hatutaki, kwa sababu siasa ina muda wake, na ule muda ukifika tutafanya siasa. Lakini kwa muda huu sisi tumesema tunataka maendeleo. Tumekubaliana namna hiyo? Tumekubaliana namna hiyo? Na andũ aitũ ndĩmwĩre, tondũ cia mũciĩ ti como. Mũtumia mũũgĩ hĩndĩ ya magetha ndoraga. Mũtumia mũũgĩ ikũmbĩ rĩihũire ndoraga. Na ndĩmwĩre tũtingĩthondeka tũtuĩke nĩ twathiĩ twahĩta twathĩnja o rĩrĩa arugwo twĩrwo tumagare. Na nĩkĩo tũraugire tũgũikara thĩiniĩ tũmũrehere indo. Nĩ tũrahĩtia nĩ gwĩka ũguo? Kahinda ga ũteti gakinya nĩ tũgeka ũteti. Vile Engineer Sudi mimi nimewaambia sisi twamshukuru rais sana na sana sana kwa sababu tumeona kwa mara ya kwanza bajeti ambayo imependekezwa haiongezi ushuru, ila inajaribu kusimba ile mashimo tulikuwa tunapotezea ushuru, na hiyo tunamwambia twashukuru sana. Muti ũngĩ andũ a Ngai, nĩ ngwenda ndĩmũthaithe ndĩmwĩre ithuĩ tũikare tũnyitanĩte ta atongoria, tũgaikara twĩkĩte atĩa? Ta atongoria tũgaikara tũrĩ kĩndũ kĩmwe. Na inyuĩ ndĩmũthaithe rĩrĩa mũrahoya mũkahoera thirikari, tondũ gĩothe kĩhandagwo na mahoya gĩtũragio nĩ mahoya, kana tiguo? Jambo la mwisho nikimalizia, niwaambie huu mpango wa SHA ulianzishwa kitambo ukashindikana, lakini hii serikali chini ya uongozi wake William Samoei Ruto, SHA tunaona inafanya kazi. Yale matatizo kidogo yapo tutayarekebisha, ndiposa nyinyi muweze kusaidika. Ngĩrĩkia nĩgetha njikare thĩ ndĩmwĩre mwanake ũyũ gwĩtwo Wamũmbi, na Wamũmbi tũgũcokagĩria ngatho mũno tondũ wathiĩ Nairobi we nĩwĩcarĩirie arata, ũngĩrora atongoria arĩa marĩ harĩa mbere ndũramoĩ, ũrathire Nairobi ũrathondeka arata, ũikare oro hau. Na andũ a Mathĩra ngwĩre tũtirĩ kĩriganĩro, andũ a Mathĩra ngwĩre nĩ manyitaga, andũ a Mathĩra na inyuĩ ndĩmwĩre tũtige kũgarũraga atongoria ta mĩtura ya ihĩĩ. Mwanake ũyũ nĩ mwanake mũnini, mĩaka 38 tũngĩma mĩaka 20, ũyũ nĩ agũkinya kiro cia president. Tũmũrore ta karia karĩ riko, tũmũrore ta karia karĩ kĩ, tũmũrore ta karia karĩ kĩ. Mũgĩkĩmũrora nake Wamatinga nake mũtigakĩriganĩrwo nĩwe. Thengiũ mũno, Ngai wa muoyo amwĩke wega, na nĩ tũmwendete mũno, tũgũtũra tũrutaga wĩra hamwe. Asante sana mheshimiwa.
Wapi makofi ya seneta wetu Wamatinga? Ugai governor. Ugai governor. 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 Governor Wamatinga. Asanteni sana. Twende Kiambu. Mama wetu wa nguvu, mama kutoka Kiambu, mama wa Muratha.
Kia mahali haikuwezekana. So hii sio shida yenye mtu mmoja anaweza fika kuingia ndio akuje all the way to places kama hapa Meru. Lakini kwa sababu ya askari wetu ambao wamejitolea na wananchi wenye wanaishi katika hizo county, ikiwa pamoja na ma chiefs, ma NPR na wale wote, Tuko salama katika sehemu hizi za Kenya kwa sababu watu wamejitolea katika boda. Lakini ujue kwamba katika upande ule mwingine wa nchi hiyo ingine hakuna serikali ambayo iko inadhibiti vizuri mambo ya Al-Shabaab. Sehemu haswa ambayo inapakana na nchi yetu, wale wanatembea, wana roam bila vizuizi vyovyote. Kwa hivyo hatuna serikali ingine upande ule ya kuweza kuongelesha, kumwambia mtusaidie mshike so and so, mtusaidie kuhakikisha kwamba wakora wameshikwa. Hapana. So njia tu ya kujilinda sisi wenyewe ni maaskari wetu ambao wanakaa kwa boda, na wale ambao wengi wao wakiingia ndani wanapambana na hao na kuhakikisha wamewashinda. Na kwa hivyo wananchi wakienda sehemu hiyo, kuna ile orodha ama inaitwa nini, taratibu imewekwa ya kiusalama, imewekwa na viongozi wa usalama katika sehemu hiyo kuhakikisha ya kwamba usalama umenawiri katika sehemu hiyo. Mojawapo ni kusema kama unaenda kazi kwari, lazima ungojee escort ya askari ndio twende wote pamoja, na lazima hatutatoka saa 12 asubuhi, tutatoka saa 3 asubuhi. Mambo kama haya. Mara nyingine tunapata kwamba watu badala ya kungojea saa 3 ndio waende pamoja, mtu anaamka saa 12 asubuhi, ameweka watu kwa gari, anataka kuwapeleka peke yao bila escort. Na hiyo sometimes inaleta risks yenye inaambatana na the situation we have in that region. Lakini kwa ukweli, kama kiongozi ambaye anafuatilia anasimamia mambo ya usalama, tuko hivi kwa sababu ya bidii ya askari wetu na bidii ya ile strategies imewekwa. Kwa sababu tumeishi hapa sisi wote, tunajua ni nini ilikuwa inafanyika miaka 10 iliyopita. Na tangu siku hiyo miaka 10, 8, 9 iliyopita, tunajua kwamba tulikuwa na challenges kubwa, lakini sasa tumeweza kupunguza. Tunawaomba wale wote wanaenda kutembelea boda ya kaunti yetu huko kwa sehemu hizo za security operation areas, tufuate ile maagizo tunapewa, tukue katika hiyo process na tutakuwa salama sisi wote. Na ya mwisho unasema
Naam, mambo ya sniper.
Sniper.
mambo ya sniper, imeulizwa pia katika jukwaa la usalama leo, ni kwamba ni kweli kwamba kesi inahusikana na huyu sniper imekaa sana sasa karibu mwaka moja, na ninaamini ya kwamba ile bidii inawekwa katika idara ya uchunguzi imefika kiwango fulani.
Yes, yeah.
Kwa kweli itabidi nikirudi niweze nikajulisha DCI atuambie ni siku ngapi atahitaji zaidi kuhakikisha kwamba wale ambao walihusika wamepelekwa kotini na pia kuhakikisha kwamba justice imepatikana. So itakuwa ni jukumu langu, itakuwa ni mtihani kwangu kupeleka habari hiyo kwa DCI na wajibike, na kama imeshindikana kukutanisha evidence na wenye walifanya, aambie wananchi, ndio wananchi wasikue wanategea habari ambayo pengine haipo. So itabidi ni vizuri, itakuwa ni mojawapo ya yale matokeo ya safari hii ya jukwaa kuhakikisha kwamba tumefuatilia mambo haya. Na nikisema huwa nafanya. Nilipoenda Nakuru kwa mfano, kwa ile mambo ya Brian Otieno ambaye alipotea katika National Park ya Nakuru, nilipata mama ya Brian nikamwambia kwamba nitafuatilia na nitahakikisha kwamba wale walihusika watapelekwa kotini na kuwa justice imepatikana. Na kama vile uliona juzi walipelekwa kotini. So tukisema tungependa kufanya kusaidia wananchi kwa njia fulani, tutafuatilia. Na hata hivyo hii ya sniper nitafuatilia mimi mwenyewe mpaka DCI atupatie majibu ambayo itasaidia kutuliza wananchi wa sehemu hii waelewe ni nini ilifanyika.
Naam.
Naam, marahaba kabisa. Kikao hiki cha wanahabari na waziri kilifaa kuchukua saa 1:30, lakini tulianza kuchelewa kidogo. Kwa hivyo ninaongeza dakika zingine 15 hivi kwa sababu ya swali ambalo pengine linakukeketa.
Okay.
Upande ule nitampa mtu mmoja, alafu upande huu pia nimpe mtu mmoja, na unaweza kumpa Seth kipaza sauti. Waziri, nitaanza na mimi hapa sababu nina mic.
Unatumia mamlaka.
Ulipokuwa unazungumza kuhusu kufeli kwa uongozi kwa sababu ya tatizo la mgogoro ule wa vijana, lakini ulikuwa Mmoja wa viongozi wakuu sana katika serikali hadi sasa, ina maana una mtihani mkubwa sana, na kama ilivyo kama yule ambaye haongozi, pengine tunaweza kuchukulia kama ni zile kelele kama za chura zisiweze kumzuia ng'ombe pengine kunywa maji, kwa sababu sasa wewe ni wakati wako wa kunywa maji katika serikali ya sasa. Kwa hivyo ningependa sana kujua sasa hiyo mikakati ya kutatua ili tatizo la vijana ambalo umelitaja wewe mwenyewe na kuweza kuwapa pengine mwanga zaidi siku za usoni, wasije viongozi wengine baadaye pia wakasema wale walifeli ndio wanaturushia mawe sasa. Ya pili pia, samahani waziri, ya pili ulitaja kwamba kwa swali moja ambalo lilikuwa hapa, ulitaja kwamba kuna IPOA kwa sababu ya kutathmini utendakazi wa maafisa wa polisi, lakini alivyozungumza hii leo kwa sababu ya zile takwimu za vijana ama watu waliokufa wanashukiwa kufa mikononi mwa polisi, mkuu wa IPOA ama niseme mwenyekiti wa IPOA Isaac Hassan alisema ana wapelelezi angalau 70 ama 77, lakini kesi alizonazo za kuchunguza ni maelfu. Kwa hivyo kama unatarajia matokeo, labda iko mbali sana na upeo wa macho. Waziri.
Asante sana. Ningependa kusema kwamba kwanza nilifanya mchango wangu kama seneta kusaidia kuhakikisha kwamba ugatuzi inaweza kusaidia kuboresha maisha ya vijana wa sasa na siku za baadaye. Na jukumu ambayo Wakenya walinipatia nikiwa katika seneti ilikuwa ni kuboresha ugatuzi, na nilikuwa mwenyekiti ya kwanza wa kamati ya ugatuzi, na nilihusika zaidi kuhakikisha kwamba tumesaidia counties waweze wakafikia ile kusettle, kwa sababu niliingia bunge 2013 na tulisaidiana sana. Nina hata ndio iwezekane kuwa seneti inaweza fanya Division of Revenue Bill na county Division of Revenue and County Allocation of Revenue Bill. Tulichangia pakubwa sana pamoja na Profesa Kindiki na wengine ambao tulikuwa Senate wakati huo, na ninaweza kusema kwa miaka 10 ambayo nilikaa kwa seneti ninaweza kuhesabu mchango wangu. Nitawachia wanahistoria, lakini mchango wangu kwa kupeleka taifa hili mbele kupitia ugatuzi inajulikana. Si kwamba nilifanya yote, lakini our contribution ilikuwa ni to a certain level. Now, I have no regret for the 10 years I served in the Senate, including one of the reasons why the president removed me from leadership, which I served only for 2 years, was because I went to court to disagree with the government, despite the fact that I'm a majority leader, on the bills that were not being processed properly through the Senate. So I have a lot of confidence that I made my contribution. But of course, the senators who come after may also think that we did very little. I am not saying, sijasema Rais Uhuru hajafanya kitu yoyote, hapana. Itakuwa makosa pia kusema hakufanya. Nilikuwa nasema kwamba ni makosa ya miaka za hapo awali kwamba tuko hapa saa hizi na tuko na vijana wengi na hawana kazi na hatuna viwanda, hatuna njia ya kuhakikisha wao wote wanapata kazi. Kwa hivyo bidii yenye ambayo tunafaa kulifanya ni kuhakikisha kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba wengi wanaweza pata hivyo. Ndio unaona rais anaongea kuhusu digital jobs, unaona investment kwa digital hubs ambayo itahakikisha kwamba watu wanaweza fanya kazi nchi ya nje, lakini pia wanaweza kufanya hapa ndani na kuimprove mambo ya creativity. Unaona mambo ya housing vile nilisema, unaona mambo ambayo tunajaribu also kuresolve the big question ya health kwa mambo ya vijana wetu. Unaona kwamba tumeweka tax measures ya kuhakikisha kwamba factories nyingi zinaweza kuja kuestablish kwa nchi yetu, na unaona kwamba rais amekuwa akizunguka nchini dunia nzima kwa kuleta wawekezaji. I felt very sad kwa sababu nilikuwa waziri wa uchukuzi kwamba ile investment ingekuja JKIA ambaye watu binafsi wangeweka almost 100 billion kwa JKIA, na unajua it's only through foreign direct investment ndio unaweza ku boost job opportunities na investment kwa nchi yako. Na ninafurahi sana kwa sababu PPP zingine ambazo rais amesema imepangwa, ikiwa pamoja na ile alienda China juzi ya Rironi Mau Summit, itaandika vijana wengi kazi na itarahisisha mambo ya uchukuzi na itainua uchumi.
PPE zingine kama zizi za kupangia kwa airport na zingine. So investment na manufacturing ni njia moja peke yake. Unaona pia tunafanya ile inaitwa county inaitwa nini, the hubs penye why am I forgetting the county aggregation, yes, centers for mambo ya agriculture na value addition kwa mambo ya agriculture ni njia moja ya kuhakikisha kwamba tumeandika watu wengine wengi kazi. So mpango hiyo iko na kila serikali ikikuja inajaribu njia ya kuweza kutatua shida hii, lakini nambari za vijana zinaendelea kuongezeka, challenges ya kuweza kuwapatia kazi wote zinaongezeka, mambo ya kuwapatia school fees ya kutosha kuenda through university inaendelea kuwa challenge. So hizi shida zote unaona rais hata alikuja na mpango ya kutatua shida ya school fees na universities ambayo ilikuwa imecollapse. Tulifika hapa kama karibu universities 10 inaenda kuanguka. So hii yote ni mpango ya kusuluhisha, na ndio maana nilisema bali na kukashifu serikali zilizopita na rais ambaye alikuwepo, ni vizuri kusema tungetarajia support yake, kusema mashindano imeisha, candidate mwenye alikuwa nayo pengine hakushinda, lakini sasa kwa sababu yeye amewahi kuwa rais wa Kenya na ni rais wa zamani ya Kenya, angesaidia kusukuma mjadala ya kutafutia riziki wa Kenya mbele, sio ile tu ya kusema we incite hao kwa sababu pengine tulishindana huko juzi, nilikushinda siku hiyo, unatarajia kwamba unataka kufanya ile revenge. Haitasaidia kitu yoyote katika taifa letu. Lazima we rise above kama taifa. Umeuliza swali ya wapelelezi ni 77 wa IPOA na kesi ni maelfu. Ni ukweli nakubaliana na IPOA, ni ile bajeti wamepewa kupitia bunge iko chini, na kama independent office itabidi tutafute njia ya kusaidia, na sio ya IPOA peke yake. So umeona kwamba polisi tuko na shortage ya police officers across, hatuna magari kwa many police stations, hatuna police stations kwa many parts of the country, wanakaa kwa police posts ama hatuna housing and so forth. All these challenges iliwachwa imefikia serikali moja safari moja, na lazima tu continue balancing wakati unafanya budgeting. Na nakubaliana na mwenyekiti kwamba itabidi bunge iongeze bajeti ndio wapelelezi wengi waweze wakaongezwa ndio wafanye kazi hiyo.
Labda nitauliza swali kuhusiana pia na wakati kunafanyika mauaji upande wa huko Igembe na karibu pia na mipaka ya Meru na Isiolo, kunaachwa makovu mengi sana kwa familia zile. Labda fidia kwa zile familia, labda kuna mipango labda serikali inafanya kuhakikisha pia fidia inatolewa kwa wale zile familia, kwa sababu wengi wanahangaika. Labda pia mwenzangu ameuliza swali la kuhusiana pia na sniper. Labda kuna mchanganuzi pia wa kisiasa ambaye alitoweka mwaka 2021 Mwenda Mbijiwe, labda uchunguzi wake umefika wapi? Asante.
Kwanza ningesema kwamba ni pole kwa wale ambao wamepoteza watu yao na mali yao, lakini shida ni kwamba nani ata compensate ama kufidia, kwa sababu mwenye ni wizi ndio imepoteza hiyo mali. Tukisema kwamba tutafidia kila mmoja katika taifa ambaye ameumizwa na wakora, itamaanisha kwamba nchi itakuwa inafidia kila mtu, na mtu amekuwa robbed kwa Nairobi, mtu ambaye duka yake imeibwa, benki ambayo imeibwa and so forth, kwa sababu role ya serikali ni kushika ule ameumiza mtu na kupeleka through justice. Role ya serikali ni kuhakikisha kwamba urudishe mali kama ufuate na kurudisha ile ng'ombe na kila kitu. Lakini sasa maisha ya mtu ambaye ameuawa na majangili ni vigumu sana kusema sasa serikali ifidie wale ambao ilikuwa ya ng'ombe, lakini isifidie ule amekuwa kwa highway robbery for example, ama isifidie ule mwenye alienda kuuawa kwa sababu ya femicide, ama isifidie wale amekuwa, kuna sasa sababu tofauti mingi sana. So hakuna policy na hakuna sheria na hakuna legal framework yenye inaweza kusaidia serikali kusema everybody mwenye atakufa kwa crime Kwa nchi lazima akuwe compensated. Hiyo ndio the challenge we have. Hata hiyo ya kusema kufidia watu kwa sababu ng'ombe yao imeibiwa na mtu mkora mwingine kwa upande ule, ita encourage tu wakora wakuwe wanakuja kuchukua, alafu watu watakuwa wanasema, "Wewe uko na shida gani? Serikali itakununulia, itakulipa," and so forth. So I think bidii yetu ni kuleta usalama, ndio tusiweke wananchi kwa hiyo shida ya kutafuta fidia. Na hiyo sio ati ni Meru peke yake, ni nchi nzima. Ukiona livestock yenye inapotea across kwa sababu ya wizi ya mali ni shida kubwa sana, na watu wengi wanauliza fidia. Ukienda Turkana watasema hivyo, ukienda West Pokot hivyo, kuja Baringo, kuja hapa, uende Laikipia, uende Marsabit and other places. Shida ni kumaliza banditry, ndio tusikue katika hii debate ya kufidia throughout. Lakini pia wakati government iko na uwezo ya kusupport families kwa mambo ya drought, for example, ama kwa shida kama hiyo, kama kutakuwa na some resources, hiyo itakuwa perhaps ni one off program, lakini there is no legal framework ile inasema ukipoteza ng'ombe serikali inaweza kukupatia ng'ombe. Umeuliza pia swali ya Mwenda Mbijiwe na ambaye alipotea kwa 2021. Sikuwa na latest report, itabidi niweze nikaulizia pia ofisi ya DCI kuuliza imefika wapi na pengine nifanye update either through bunge ama kwa njia ya moja kwa moja.
Naam, niko na swali kwa waziri. Juzi ulikuwa katika seneti na ukaongea mambo ya Mheshimiwa Mithika Linturi. Ukasema wakati alikuwa kwa runinga kuna mambo alivunja sheria kuongea mambo ya DCI. Maybe mtu anaweza taka kujua Mithika alivunja sheria kivipi ama ni mambo ya kisiasa? And number two, wabunge wa Meru juzi walitoka wakasema hawatafanya mikutano na wewe tena kwa sababu umeshindwa kutimiza ahadi yako kwake, na MCA wakawaunga mkono wakisema ya kwamba unafaa kujiuzulu kwa sababu umeshindwa na kazi. Ujumbe wako kwao ni gani?
Seth, pia unaweza rusha swali lako.
Mine is CS, it's going to mark 1 year in next month, June, since...
Oh yeah, I forgot that question. Yes. Yeah.
Oh, yeah. Yeah, so my question is about victims, the families that lost their Gen Zs, their young ones during the June 25th. They had a memorial a few days ago, and they are pleading and they are crying that it is almost 1 year and no single investigation has been concluded. They are pointing out a finger to security agencies that were involved, but they say that despite over 60 young people either disappearing or being killed, no single police officer has been apprehended and arrested. What is your reaction towards that?
Asante. So now let me start with Mutembei. Umeuliza kwamba DCI. Sikumbuki nikisema Linturi na DCI. Sikumbuki unless ilikuwa ni
Ulisema ametoa confidential information ya serikali.
No, nilisema, sikusema yeye, sikuongea kuhusu yeye. Kuna mtu tu aliuliza swali nikasema kila mmoja mwenye amewahi kushiriki kuongoza katika kuketi katika baraza la mawaziri anajua ile oath of office. Amewahi kusema kwamba kuna maneno atasema na kuna yenye atasema, na ni kweli kwamba kama mtu alikuwa waziri hapo awali na kulikuwa na makosa yenye aliona kwa serikali inahusikana na ufisadi ama mambo mengine, hiyo sio part of the oath. Iwezi ambiwa usiende kusema niliona ufisadi kwa sababu ulikuwa kwa baraza la mawaziri. Hapana. Oath of office inahusikana na ile documents inaitwa secret ama private ama confidential ambayo utaweza kulingana nayo katika kuendelea kazi yako. Lakini kama umetoka serikali na useme nimetoka kwa sababu nilikosana kwa mambo ya ufisadi, mimi ni msafi kama pamba, ningependa sasa ku whatever, hiyo hakuna shida. Na unajua Kenya kila mtu akishatoka ofisi yeye ni msafi kama pamba. So hiyo sio kitu geni ambayo unaweza sema kwamba ni kitu imetokezea. Saa ingine naona Ninaona wenye wanatuongelesha kuhusu ufisadi, na nasema kweli injini ya maajabu. Ya, unaona injini ya maajabu. Yaani mtu kabisa anaongea na anaongea hata afungi macho, anasema it's a corrupt government.
Unataka kusema wale wanaongea ni wafisadi ama
Yaani ukiona ile mzigo ya ufisadi yeye mwenyewe anabeba, karibu umwambie ndugu yangu, si tukusaidie kwanza kususha hii yenye umebeba kabla hujaongelelea hii ingine. So chenye mimi nataka kusema ni kwamba tuache unafiki. Mi naheshimu watu wenye wako serikali, mwenye vile mimi niko saa hizi. Ikiwa kesho wakati nimeondolewa kwa ofisi niende nisimame pale niseme hata huyo alikuwa mfisadi, si swali ya kwanza wewe utajiuliza, wewe Mutembei utasema, na kwa nini ulikuwa unakwama hapo, unakwamia hapo, hutaki kutoka? Yaani hata watu ambao wanaambiwa jiuzulu wanasema sitoki. Anatokea hapo anasema in any case ilikuwa ni corrupt. The first responsibility ya mtu mwenye ako katika serikali ama cabinet na iko corrupt ni kujitokeza kusema I cannot continue working with this kind of administration. Sasa hapo ndio utakuwa na high moral ground yenye unaweza kuenda kuambia watu, unaona nilijitokeza kwa sababu huko ilikuwa nanuka nini. Lakini imekuwa rahisi sana kwa kila mmoja, ukishatoka ofisi unapata ubabe ya kusema ilikuwa namna hii, ilikuwa namna hii. Mimi nilifanya kazi na wengine ninawaona kwa runinga huko, najiambia tu Mungu asaidia, kwa sababu uzuri moja wako na supporters wanasahau haraka na wanaanza kuturn the other way round kusema ni watu wazuri. Ya pili ni umeniuliza mambo ya wabunge walisema hawatakutana na mimi leo,
boardroom meeting? Wanasema hatakuja boardroom meetings tena.
hawatakuta any other meeting na mimi, lakini uzuri tulikuwa na mkutano na hawa leo kwa kuhakikisha kwamba tumeshughulikia mambo ya usalama pamoja. Saa zingine unajua, mimi siwezi blame kiongozi yoyote au wabunge, hata siwezi blame. Mimi nimewahi kuwa kwa situation yao. Ukikuwa mahali na mtu amefariki, hata hasira yenye uko nayo kama kiongozi inapanda, na sometimes statement inasema you, sio ati ulikuwa unasema utaki mkutano, ulikuwa unataka upass the message kwamba this thing is very serious. So vile nilichukulia vile waliongea, walikuwa wanatafuta njia ya kusema, walikuwa wanajiuliza swali, je, waziri na serikali wanaelewa kwamba hii shida imewakumba kwa miaka mingi? Na hii shida sio kitu imetokea jana, na vile nilikwambia imekuwa kwa tangu serikali ya Moi, ikakuja ya Kibaki, ikakuja ya Uhuru, imetupata sisi hapa, na tunapambana wote kutafuta njia ya kuzima. Na sisi kila serikali ikikuja na kila waziri akuja ofisi anajaribu njia yoyote ile kuhakikisha kwamba yeye ndio wa mwisho ndio amemaliza. Na unaona ninang'ang'ana kuwa wa mwisho kumaliza ile shida ambayo iko upande huu. So kwa hivyo sina ubaya na wabunge. Uliona leo tukiwa na hawa tulikuwa na uhusiano nzuri na walileta maoni inayofaa na tumekubaliana. Hata baada ya hiyo tulikubaliana na hawa tukiongea kwa simu na kukutana kwamba lazima turudi huko mashinani. Na let me tell you something yenye nafurahia sana kwa wabunge wa hapa Meru ni kwamba hata wakinikasirikia, nia yao ni tusuluhishe hii shida, na wako tayari tuende ground na hawa kwenda kusuluhisha hii shida. Na ninaomba wabunge wengine tusijiingize kwa mambo ya incitement ya kusema tunanunulia watu bunduki na kusema kwamba tunataka kuumiza. Hapana, tukae katika ile process yenye tuko nayo hivi sasa yenye inahakikisha ya kwamba uhusiano yenye tunasukuma ni ile ya kusuluhisha hii shida kwa njia ya amani. Hiyo ndio I totally respect every member of parliament. And today uliona there was an overwhelming turnout. Why? Because walikuwa na chief yao, assistant chiefs wao, na walitaka kusikia ni njia gani tunaweza maliza hii shida yako hapa. So I'm very proud of them. Ile yenye walisema siku hiyo kwa sababu ya hasira, mimi I take it positively. I have been a leader, so it doesn't bother me when sometimes I see somebody saying, Murkomen ajiuzulu kwa somewhere huko. Because uliona gazeti ingine juzi iliandika, ilingojea tu, haikungojea hata nifike 2 months. Haikufika 2 months ikasema.
Ndirĩ na mũthenya ti wakwa, mũthenya wa Mũmbi, rĩrĩa ndĩkorwo naguo kĩeni nĩ tũrĩaria. Na mũndũ ũyũ nĩ akũnjĩrĩte ndikauge ũndũ ũmwe, But I want to say one thing. Ira nĩ kũragĩire IEBC. Ĩgũtiagĩire IEBC. Ndaci nĩ yambĩrĩrio rĩu. Rĩu ndaci nĩ yambĩrĩ. Baci yambĩrĩrio. Ĩni Ruto ambe oe iratũ cia raba aingĩre ndaci-inĩ. Na akorwo ti Kalonzo, hakuna mwingine, ni Ruto na Kalonzo.
Haya, wacha tukaribishe kiongozi wetu Senator Wahome Wamatinga. Wapi makofi ya seneta wetu? Karibu seneta.
He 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 he. Andũ a Mathĩra nĩ inyuĩ mwaumĩra ũguo. Oyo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 . He, nĩ inyuĩ mwaumĩra na ũingĩ ũguo. Kiongozi walio wengi katika bunge, rafiki yetu Oscar Sudi, waheshimiwa wote ambao walikuja leo kutembelea hapa Mathira, mimi nitakuwa mchache sana kwa maneno. Siku ya leo tumekuja kumleta mjumbe wa Mathira katika hii afra ametengeneza kushikilia watu wa Mathira. Na ndiposa sisi tumesema maneno ya siasa hatutaki, kwa sababu siasa ina muda wake, na ule muda ukifika tutafanya siasa. Lakini kwa muda huu sisi tumesema tunataka maendeleo. Tumekubaliana namna hiyo? Tumekubaliana namna hiyo? Na andũ aitũ ndĩmwĩre tondũ cia mũciĩ ti como. Mũtumia mũũgĩ hĩndĩ ya magetha ndoraga. Mũtumia mũũgĩ ikũmbĩ rĩihũire ndoraga. Na ndĩmwĩre tũtingĩthondeka tũtuĩke nĩ twathiĩ twahĩta twathĩnja o rĩrĩa yarugwo twĩrwo tumagare. Na nĩkĩo tũraugire tũgũikara thĩiniĩ tũmũrehere indo. Nĩ tũrahĩtia nĩ gwĩka ũguo? Kahinda ga ũteti gakinya nĩ tũgeka ũteti. Vile Engineer Sudi mimi nimewaambia sisi twamshukuru rais sana na sana sana kwa sababu tumeona kwa mara ya kwanza bajeti ambayo imependekezwa haiongezi ushuru, ila inajaribu kusimba ile mashimo tulikuwa tunapotezea ushuru, na hiyo tunamwambia twashukuru sana. Mũti ũngĩ andũ a Ngai, nĩ ngwenda ndĩmũthaithe ndĩmwĩre ithuĩ tũikare tũnyitanĩte ta atongoria, tũgaikara twĩkĩte atĩa? Ta atongoria tũgaikara tũrĩ kĩndũ kĩmwe. Na inyuĩ ndĩmũthaithe rĩrĩa mũrahoya mũkahoera thirikari, tondũ gĩothe kĩhandagwo na mahoya gĩtũragio nĩ mahoya, kana tiguo? Jambo la mwisho nikimalizia, niwaambie huu mpango wa SHA ulianzishwa kitambo ukashindikana, lakini hii serikali chini ya uongozi wake William Samoei Ruto, SHA tunaona inafanya kazi. Yale matatizo kidogo yapo tutayarekebisha, ndiposa nyinyi muweze kusaidika. Ngĩrĩkia nĩgetha njikare thĩ ndĩmwĩre mwanake ũyũ gwĩtwo Wamũmbi, na Wamũmbi tũgũcokagĩria ngatho mũno tondũ wathiĩ Nairobi we nĩwĩcarĩirie arata, ũngĩrora atongoria arĩa marĩ harĩa mbere ndũramoĩ, ũrathire Nairobi ũrathondeka arata, ũikare oro hau. Na andũ a Mathĩra ngwĩre tũtirĩ kĩriganĩro, andũ a Mathĩra ngwĩre nĩ manyitaga, andũ a Mathĩra na inyuĩ ndĩmwĩre tũtige kũgarũraga atongoria ta mĩtura ya ihĩĩ. Mwanake ũyũ nĩ mwanake mũnini, mĩaka 38 tũngĩma mĩaka 20, ũyũ nĩ agũkinyia kiro cia president. Tũmũrore ta karia karĩ riko, tũmũrore ta karia karĩ kĩ, tũmũrore ta karia karĩ kĩ. Mũgĩkĩmũrora nake Wamatinga nake mũtigakĩriganĩrwo nĩwe. Thengiũ mũno, Ngai wa muoyo amwĩke wega, na nĩ tũmwendete mũno, tũgũtũra tũrutaga wĩra hamwe. Asante sana mheshimiwa.
Wapi makofi ya seneta wetu Wamatinga? Ugai governor. Ugai governor. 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 Governor Wamatinga. Asanteni sana. Twende Kiambu. Mama wetu wa nguvu, mama kutoka Kiambu, mama wa Muratha.